Ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu, Tanzania ilichaguliwa kuwa mwenyeji wa mkutano wa 65 wa Shirika la Utalii Duniani Kamisheni ya Afrika, yani 65th UN WTO CAF Meeting, kupitia mkutano wa 64 uliofanyika mwezi Septemba 2021 nchini Cabo Verde. Mkutano huu utafanyika tarehe 5 hadi 7 Oktoba 2022, yani kuanzia kesho, katika ukumbi wa hoteli ya Grand Melia jijini Arusha. Kauli mbiu ya mkutano huu ni Rebuilding Africa's Tourism Resilience for Inclusive Socio-Economic Development, ambapo utahudhuriwa na katibu mkuu wa shirika hilo Bwana Zurab Pololikashvili, na mgeni rasmi wa ufunguzi tunatarajia atakuwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hasan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanahabari, mkutano huo unatarajiwa kukutanisha mawaziri wenye dhamana ya masuala ya utalii na maliasili kutoka nchi wanachama wa UNWTO wa kanda ya Afrika zaidi ya 50, mawaziri zaidi ya 50 kujadili kuhusu mustakabali wa ustawi wa maendeleo ya sekta ya utalii barani Afrika, hasa baada ya athari za mlipuko wa janga la UVIKO 19 iliyokuwa imeathirika sana. Na janga hili la UVIKO 19 lilileta athari kubwa sana katika masuala ya utalii wa kimataifa kwa wastani wa kati ya asilimia 50 hadi 85 katika nchi mbalimbali ikiwemo Tanzania. Sote ni mashahidi, kutokana na UVIKO tulipata athari za kutosha. Kwa hiyo hivi sasa baada ya kujua namna gani ya kuishi na UVIKO 19, tunaona ni namna gani ya kuboresha sekta zetu hizi za utalii. Aidha, mkutano utahusisha wadau wengine wakiwemo wataalamu wa utalii na ukarimu katika ngazi ya kimataifa na kikanda, watoa huduma mbalimbali katika mnyororo wa utalii, wawekezaji pamoja na watu mashuhuri zaidi ya 150.
Tumejipanga kuhakikisha kwamba mkoa unaendelea kuwa salama kama wakati wote, na wananchi wa Arusha wako tayari kupokea mkutano huu, na tumekuwa tukiwasiliana na watu wa huduma na wadau wengine kuhakikisha kwamba wanakuwa mabalozi wema, wanasaidia kwenye kuwakarimu wageni wetu wote watakaofika mkoani hapa kama kawaida ya wananchi wetu. Basi sisi tuahidi wizara, tumwahidi Mheshimiwa Rais, tutawajibika na kuhakikisha kwamba shughuli za uhifadhi, shughuli za utalii na zingine zozote kwa kushirikiana na wadau wote zinafanikiwa, na tutahakikisha chini ya usimamizi wa wizara mkutano huu unakuwa wa mafanikio sana.